Usiku wa jana ambao ulikuwa ni Oktoba 4, 2022 ulikuwa ni usiku wa ugawaji wa tuzo za BET Awards kwa nchi ya Marekani. Sisi kama Rick Media tunachokifanya ni kukusogezea listi ya washindi wasanii ambao waliibuka kidedea usiku wa jana katika ugawaji wa tuzo hizo za BET Awards ndani ya nchi ya Marekani. Kwenye kipengele cha Hip Hop Artist of the Year tuzo ilikwenda kwa Kendrick Lamar. Kipengele cha Hip Hop Album of the Year tuzo ilikwenda kwenye project ya Mr. Morale The Big Steppers ya kwake Kendrick Lamar. Kipengele cha Song of the Year tuzo ilikwenda kwenye project ya Big Energy ya kwake Latto. Kipengele cha Best Breakthrough Hip Hop Artist tuzo ilikwenda kwa GloRilla. Kipengele cha Best Live Performer tuzo ilikwenda kwa Kendrick Lamar. Kwenye kipengele cha Lyricist of the Year tuzo ilikwenda kwa Kendrick Lamar. Kipengele cha Best Featured Verse tuzo ilikwenda kwenye project ya Churchill Downs ya kwake Drake alioshirikiana na Jack Harlow. Kipengele cha Best Duo or Group tuzo ilikwenda kwa Eighth Gang. Kipengele cha Best Collaboration tuzo ilikwenda kwenye project ya Wait For You ya kwake Future ambao kashirikiana na Drake na Tems. Kipengele cha Best Hip Hop Video tuzo ilikwenda kwenye video ya Family Ties ya kwake Baby Keem ambao kashirikiana na Kendrick Lamar. Kipengele cha Best Video Director of the Year tuzo ilikwenda kwa Kendrick Lamar na Dave Free. Kipengele cha Best Hip Hop Platform tuzo ilikwenda kwa Karesha Please na Drink Champs. Kipengele cha Hustler of the Year tuzo ilikwenda kwa 50 Cent. Kipengele cha DJ of the Year tuzo ilikwenda kwa DJ Drama. Kipengele cha Producer of the Year tuzo ilikwenda kwa Hitmaka. Kwenye kipengele cha Impact Track tuzo ilikwenda kwenye project ya About Damn Time ya kwake Lizzo. Kipengele cha Best International Flow tuzo ilikwenda kwa Benjamin Epps. Hao ndio washindi katika vipengele tofauti tofauti kwenye ugawaji wa tuzo za BET Awards ambao ulifanyika usiku wa jana, yaani Oktoba 4, 2022. Na sisi kama Rick Media tumekusogezea hiyo listi ya washindi ambao jana waliibuka kidedea, jana walitoka wakiwa wanacheka mara baada ya kuwin, kushinda katika vipengele ambavyo walikuwa nominees kupitia kwenye tuzo hizo za BET Awards.